Mradi wa kuweka miundombinu ya reli kutoka Morogoro kwenda Dodoma hadi Makutupora katika kituo cha Ihumwa Dodoma inazidi kushika kasi, huku wataalamu wakisema mradi huo utakamilika kwa wakati. Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassan Abbasi anasema ukweli na uwazi umetawala katika miradi yote inayofanywa na serikali.
Kwenye huu ujenzi wa reli, wala mtu asikupe tashtiti wala asikupe jakamoyo. Ujenzi huu unajengwa kwa uwazi kabisa. Zabuni zinatangazwa kama ambavyo tumesema, hii ya sasa ambayo iko on ya Isaka Mwanza iko on kwenye tovuti, kwenye magazeti imetangazwa, iko wazi kabisa, anayetaka aombe. Lakini kipande cha Dar es Salaam Morogoro tulitangaza juzi, nimeongea, mmesikia zaidi ya wataalamu au makampuni 40 au 41, si ndio, walijitokeza. Kipande cha Morogoro kuja hapa Dodoma tulipo Ihumwa kwenda Makutupora ya Dodoma ya Singida, Makutupora ya Singida, zaidi ya au takriban makampuni 36 yalijitokeza. Kwa ni tenda za wazi kabisa.
Dr. Abbasi, msemaji mkuu wa serikali, anasema fedha ya mradi wa ujenzi wa reli imepitishwa na Bunge, tofauti na inavyozushwa na wanaopenda kuzusha.
Fedha za mradi zinapotoka serikalini tumeainisha kwenye bajeti, tumepeleka bungeni, zimeombewa, zimetengwa, serikali inatoa kila certificate za wakandarasi zinapokuwa raised. Ukienda kwenye fungu 2005 kwenye Wizara ya Uchukuzi utaona mtiririko wote wa fedha zilizotengwa tangu tuanze ujenzi wa mradi. Lakini hata tulipokopa kuongezea, si ndio? Kuongezea ujenzi wa mradi tulisema tumekopa wapi, zile zitakwenda kwenye nini. Kwa hiyo ziara hii ni ziara nyingine ya kuwathibitishia Watanzania na dunia kwamba tuko tayari kukamilisha ujenzi huu, na mimi nasubiri sana treni.
Idara ya habari ya shirika la reli nchini imeweka wazi mchakato ujenzi wa reli hiyo ya kisasa.
Lakini ndani ya awamu ya kwanza ina vipande vitano. Kipande cha kwanza kutoka Dar es Salaam Morogoro, kutoka Morogoro Makutupora, kutoka Makutupora Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza. Kwa hiyo hapa tunakuwa tumekamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli ya kisasa. Lakini sasa hivi kwa upande wa shirika la reli Tanzania tunajenga reli hii kwa awamu ya kwanza katika kipande cha pili, yani kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora.
Kukamilika kwa reli hiyo kutawafanya wasafiri na wasafirishaji kutumia muda wa saa 7 hadi 8 kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza, hivyo kurahisisha usafiri nchini. Abdallah Tilata, Star TV, Dodoma.